Msikitini asisimame.
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Ndugu zangu katika imani, misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
anasongwa ya
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tumekutana tena mara nyingine katika kipindi chetu cha sifati udhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, namna alivyotawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana kuhusiana na fadhila zinazopatikana katika udhu, na leo insha Allah tutaendelea katika mlango mpya. Mlango kichwa chake cha habari ni sifat udhu'i nabii sallallahu alayhi wasallam, namna alivyotawadha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kabla ya kuingia katika mada, tutaanza na jambo la kwanza ambalo ni ania. Nia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni muhimu, kwa sababu ibada ambayo haina nia ndani yake, hiyo ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa na matatizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia inapokuwa safi, basi fahamu ya kwamba na ibada itakuwa safi. Lakini nia inapokuwa sio safi, fahamu ya kwamba ibada hiyo ambayo inafanyika kwa nia ambayo sio safi, ibada hiyo itakuwa na yenyewe sio safi. Ndio maana tunaanza na jambo la nia, kwa sababu nia, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo ni muhimu katika kila jambo, hasa katika masala ya ibada, na hasa hii ibada tukufu ambayo mbele yetu kuna ibada ya sala, na kabla ya sala kuna hii ibada ya udhu ambayo tunaanza kukumbushana leo, ili mwanadamu ufanye mambo ambayo yatakuwa ni sahihi, mambo ambayo yatakusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia, ndugu zangu katika imani, nini maana ya nia? Ania, ukisema neno nia, hiya azmu alqalbu ala fi'li alwudu imtithalan li amri Allahi ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Tunapozungumzia nia katika masala ya udhu, maana yake ni kuazimia ndani ya moyo, unaazimia ndani ya nafsi, unakusudia kufanya kitu fulani, unakusudia kufanya kitendo cha udhu. Hiki kitendo unakifanya kwa kufata amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika vipindi vilivyotangulia, kwa sababu jambo la kutawadha ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliposema katika surati Al-Maida aya ya 9, Ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi ambao mlioamini mnapotaka kuswali basi nitakiwa muanze kuosha nyuso zenu, mpaka mwisho wa aya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha, akatafsiri aya ya udhu kwa vitendo. Kwa tunaanza na nia, ndugu zangu katika imani. Nia ni kitu ambacho ni muhimu katika masala ya ibada. Na nia, ndugu zangu katika imani, kama anavyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, ya kwamba mahallu nia alqalb, nia sehemu yake ni moyoni, duna lafdhi biittifaqi a'immati almuslimina fi jamii alibadat. Haya ni makubaliano ya wanachuoni wote kwamba nia sehemu yake ni moyoni, sio kutamka. Ndugu zangu katika imani, masala ya nia katika ibada tumezoea kutamka kwa sauti, kwa ulimi. Haya ni mazoea, lakini sio sheria. Unakuta Muislam anaingia msikitini, imamu ameshafunga sala, Allahu Akbar, wapo ndani ya safu, ye anaingia amesimama katika safu, anaanza nia, usalli faradhu salat, usalli usalli usalli, mpaka inafikia imam anaenda rukuu, ye yupo kwenye nia tu. Haya ni matatizo. Nia ipo ndani ya nafsi. Umeshaweka nia kwamba mimi naenda kusali kipindi fulani, umefika pale ni kipindi cha dhuhuri, inajulikana ni rakaa 4. Ukifika unasema Allahu Akbar, unaanza sala. Lakini mtu umefika uswali faradha, uswali faradha salat, umesahau dhuhuri, unataja alasiri, unasahau ni rakaa 4, unataja rakaa 3, unasahau ni rakaa, mpaka inafikia Muislamu unapitwa na rakaa kwa sababu ya uswali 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 uswali. Nia Waislamu sehemu yake ni moyoni. Kwa yule Muislamu ambaye nia imekwisha muingia ndani ya nafsi, kwa sababu ni kaugonjwa kakisha ingia ndani ya nafsi, kukaacha mara moja na kuwa ni vigumu. Inatakiwa ndio unazoea kidogo kidogo, unaacha kidogo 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 kidogo. Wewe unapotaka kwenda sokoni unaanza kunuia kwamba uswali, nanuia kwenda sokoni kununua maharage, kununua mchele, kununua nyama, kununua vitunguu, kununua ni. Hapana, hii inakuwa ni ndani ya nafsi yako kwamba umeshanuia kwamba unaenda sokoni. Sasa ndani ya nafsi unajua kama mimi naenda sokoni kununua vitu fulani. Vile vile katika masala ya udhu, maji yamekwisha andaliwa, maji ya kutawadha. Wewe unajua kwamba unataka kutawadha, hii ni nia kabisa, ipo ndani ya moyo. Unajua muda wa sala ya Isha umefika, wanaadhini, unakwenda msikitini, umekwisha tawadha, unafika msikitini, wanakimu sala. Wewe unajua kwamba hii sala ambayo imekimiwa ni kwa sababu ya sala ya Isha, na unafahamu ya kwamba sala ya Isha ni rakaa 4. Lakini nafikia baadhi ya Waislamu anaingia msikitini, uswali faradha salati al-isha arba rakaati lillahi taala, maamuma. Wengine kwambia fi masjidi kadha, mtu ananuia kusali sala ya Isha rakaa 4, sala ya faradhi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwenye msikiti fulani na imamu ni fulani. Basi kila mtu anataja mambo, amevaa nguo fulani. Sasa hii ibada ndugu zao katika imani, kwa nini unajipa taabu? Kwa ndugu zao katika imani, udhu, maji yamekwisha andaliwa ya udhu, wewe unaweka nia kwamba mimi ninataka kutawadha. Hii nia inakuwa ni moyoni, wala usitamki. Usiwatamkie watu au mwenyewe kutamka kwa sauti, inakuwa ni moyoni. Sasa umeshaweka nia ya kutawadha, kinachofuata ni kufuata ule utaratibu, kwa sababu katika vitabu vya Imamu Shafi rahimahullah Vinasema ya kwamba ania mahalluha alqalb, nia sehemu yake ni moyoni, watalaffudhu biha bid'a, na hii nia kuitamka kwa sauti kwa maneno ni bid'a, sio sunna. Eti talaffudhu biha sunna, hapana. Nia inakuwa ni moyoni, sio kutamka. Sasa Muislam umekwisha weka nia ya kutawadha, basi kinachofuata nini? Ni kufanya kile kitendo cha kutawadha, kwa sababu matendo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, Umar anasema ya kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema innamal a'malu binniyati. Katika upokezi mwingine innamal a'malu binniya, matendo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nia. Kwa nia inakuwa ni moyoni. Baada ya kuweka nia alafu unasadikisha kwa vitendo. Sasa umekishaweka nia ya kutawadha, maji yamekwisha andaliwa, kipi cha kwanza kinachotakiwa kufanya? Kwanza unasema atasmia bismillah, kwa hadithi ambayo kaipokea Abu Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema ya kwamba la udhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, hana udhu mtu ambaye hatotaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii hadithi kaipokea al-Imam Ibn Majah katika sunani yake, hadithi nambari 399, na vile vile Imamu Tirmidhi katika sunani yake hadithi ya 26, na vile vile al-Imamu Abu Daudi rahimahullahu katika sunani yake hadithi ya 101, na Sheikh Al-Albani rahimahullahu kaitaja katika Sahihul Jami' ni hadithi ya 7444, kasema ni hadithi ambayo ni sahihi. Japokuwa hii hadithi wanachuoni kuna mvutano, kuna ambao wanasema ni sahihi na kuna ambao wanasema ni dhaifu kutokana na njia za hadithi. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullahu kutokana na turuki zake, kutokana na njia za hii hadithi, kasema ni hadithi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo wakatofautiana wanachuoni, hadithi ikiwa ni sahihi na kusema bismillahi wakati wa kutawadha, je, ni wajibu? Ni lazima mtu kusema bismillahi? Kwa maana kama ikiwa ni lazima, mtu ambaye akitawadha bila kusema bismillahi udhu ni batil, au bismillahi ni sunna? Mtu akitawadha kama hakusema bismillahi udhu wake hauna matatizo. Wakatofautiana wanachuoni kuhusiana na ujubiyatil basmala, kwamba bismillahi ni wajibu, ni lazima, sio lazima. Imamu Ahmad rahimahullahu katika baadhi ya riwaya zake anasema kwamba bismillahi ni wajibu, kwamba ni lazima, ni lazima kusema bismillahi wakati wa kutawadha, wakati wa kuoga janaba na wakati wa kutayammam. Mtu ni lazima aseme bismillahi. Na vile vile ndiyo kauli ya Abi Bakari wa huwa madhhabu Ishaqa, na vile vile akasema sahibu al-Mughni Al-Muwaffaq Ibn Qudama rahimahullah. Dalili yao ni hadithi al-Baba, ni hadithi ya Abu Huraira kwamba hana udhu mtu ambaye hatosema bismillahi wakati wa kutawadha kwake. Kwa maana hiyo, ikiwa hadithi ni sahihi, wanachukulia kwamba hii ni ujubia, ni lazima mtu aseme bismillahi. Kama kusema bismillahi hatakuwa na udhu. Baadhi ya wengine wakasema hapana, kusema bismillahi sio wajibu, kusema bismillahi ni sunna. Kwa maana Mtu wakati wa kutawadha kama amesahau kusema bismillahi, alafu akakumbuka baada ya kuwa ameshamaliza kutawadha, udhu wake ni sahihi. Lakini mtu wakati anatawadha akikumbuka bismillahi ndani ya udhu kabla hajamaliza kutawadha, hapo anahitaji bismillahi. Kwa hiyo wanachuoni wakatofautiana hivyo kuhusiana na ujubiyatil basmala, ni lazima sio lazima. Kwa hiyo wengine wakasema hapana, sio lazima. Kwa sababu gani? Wengine wakatoa hoja kusema hadithi ambazo zimepokelewa za udhu, kama tutavyokuja kuona mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuanza na bismillahi. Mfano hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kama tutavyokuja kuona mbele, aliitisha chombo ambacho ndani yake mna maji. Kile chombo baada ya kuwekwa maji akaanza kutawadha, anawaonyesha watu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi haikutaja ndani yake bismillahi. Alafu Uthmani radhiallahu anhu mwisho wa hadithi akasema ya kwamba hakadha raaitu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam atawadda, hivi nilivyofanya ndivyo nilivyomuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akitawadha. Kwa hiyo hadithi haikutaja bismillahi. Ingekuwa bismillahi ni lazima basi angeitaja. Wanachuoni wengine wakasema hapana, Uthmani radhiallahu anhu kutokutaja bismillahi, yeye haelezei kauli za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika udhu, bali Uthmani radhiallahu anhu anaelezea vitendo vilivyofanyika katika udhu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hali, ndugu zangu katika imani, masala ya bismillahi wakati wa kutawadha ni masala ambayo wanachuoni kuna makundi mawili. Kuna ambao wanasema ni lazima, kuna wengine wanasema sio lazima. Kwa hiyo wallahu aalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua zaidi. Lakini mtu ambaye akitawadha halafu amesahau kusema bismillah, udhu wake utakuwa ni sahihi, walilmu inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumaliza kutawadha, baada ya kumaliza kuweka nia na kusema bismillah wakati wa kutawadha, kipi ambacho kinafuata? Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba talaba baadhi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam wudhu'a faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hal ma ahadun minkum ma'a fawada yadahu fil ma' wa yaqulu tawadda'u bismillah fara'aytu al-ma'a yakhruju min bayni asabi'ihi hatta tawadda'u min 'indi akhirihim. Qala Thabit qultu li Anas kam tarahum? Qala nahwa min 70. Hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu, wale wanachuoni ambao wanazungumzia kusema bismillahi wakati wa kutawadha wanatumia hadithi na hii hadithi ya Anas kwamba siku moja masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walifika sehemu hakuna maji ya kutawadha na muda wa sala umefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, je, mna maji? Wakasema hatuna maji. Maji hamna ya Rasulullah, na muda wa kutawadha ndio huu umefika, muda wa sala. Alichofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachukua mikono yake, katika baadhi ya riwaya kwamba yale maji yalikuwa ni machache, akayaombea dua yakawa mengi. Kisa kingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyoosha vidole vyake. Aliponyoosha hivi vidole vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam vikatoa maji. Wakati vinatoa maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tawadhau bismillah, tawadheni, alafu akasema bismillah. Masahaba wakaanza kutawadha kuanzia mtu wa kwanza hadi mtu wa mwisho. Thabiti ambaye ni rafiki yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu akamuuliza Anas, hivi mlikuwa ni watu wangapi? Anas anasema tulikuwa takriban watu 70. Hawa watu 70 wote walitawadha katika maji ambayo yalibubujika kutoka katika vitanga au vidole vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni miongoni mwa miujiza ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ndugu zangu katika imani, baada ya kumaliza kutawadha, kwa maana ya kusema bismillahi kabla ya kuanza kutawadha, kipi kinachofuata? Maji yamekwisha andaliwa. Mtu unapotaka kutawadha, ikiwa maji yapo ndani ya jage, maji yapo ndani ya birika, maji yapo ndani ya sifuria, maji yapo ndani ya chombo, usianze kuingiza mikono ndani. Unaingiza mle alafu unaanza kunawa nje, unaingiza unanawa nje. Hapana. Ikiwa mfano ni jagi, unachukua jagi, maji unamimina pembeni, halafu unaosha vitanga vyako nje. Unamimina pembeni, unaosha vitanga vyako nje. Unamimina pembeni, unaosha vitanga vyako nje mara tatu. Dalili ni hadithi ya Hamran au Himran radhiallahu anhu wa rahimahu, ni miongoni mwa matabi'i. Anasema ya kwamba katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alipokuwa akielezea udhu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema daa biwadhu. Uthman radhiallahu anhu aliitisha chombo ambacho ndani yake mna maji ya kutawadha. Alichofanya, faghasala kaffaihi thalatha marat, akaosha vitanga vyake mara tatu. Anaosha mara ya kwanza, anaosha mara ya pili, anaosha mara ya tatu. Alipomaliza, kwa sababu hadithi ni ndefu, sisi tunachukua ile mahalu shahidi. Kisha akasema raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawaddaa nahwa udhui hadha, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitawadha udhu kama huyu. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuweka viganja vyake au vitanga vyake vya mikono ndani ya maji, alianza kutawadha pembeni, akamimina maji mara tatu. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Ukiangalia hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha stayqadha ahadukum min nawmihi fala yaghmis yadahu fil ina hatta yaghsiluha thalatha fa innahu la yadri aina batat yadahu. Hadithi ipo katika Fathul Bari mujalladi wa kwanza ukurasa wa 229, na vile vile katika Sahihi Muslim hadithi hii utaikuta. Ni kwamba hadithi ya Abu Huraira anatukumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallama, Muislamu unapolala, ikiwa ni mchana au usiku, mfano labda tuchukulie ni usiku, asa umeamka muda wa sala ya alfajiri umefika, au mtu unataka kusimama sala za usiku, halafu umechukua maji umeyaweka kwenye jage au kwenye birika. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usiingizi mikono yako ndani ya kile chombo, kwamba unaingiza mikono alafu ndio unaanza kunawa nje, unaingiza unanawa nje. Hapana. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujui wakati umelala hivi mikono yako ilikuwa imelala wapi. Allahu akbar. Hii inatufundisha usafi wa Islamu, inatufundisha usafi, kwa sababu Muislamu unapolala au mwanadamu unapolala, mikono inalala sehemu nyingi. Inawezekana unakuwa unajichezea sehemu za siri, ima sehemu ya mbele au sehemu ya nyuma, kwa sababu unataka kutawadha.
Kwenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anza kuosha vitanga vya mikono nje, ili unapoingiza mikono ndani ya maji vitanga viwe visafi. Kwa hiyo akasema mmoja wenu asiingizi mikono yake ndani ya chombo mpaka aanze kuosha mara tatu. Na kitu ambacho kikiosha mara tatu kinakuwa kinasafika vizuri. Kwa hiyo huu ni usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anapolala, ameamka, ni mchana au usiku, basi asiingizi mikono yake ndani ya chombo, aanze kunawia pembeni mara tatu. Kwa sababu gani? Hadithi inasema hajui mikono yake imelala wapi. Mtu asiseme kwamba hapana, mimi nikilala huwa sijichezei sehemu za siri. Hapana, haujui. Haujui, kwa sababu usingizi ni hatari. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ya Abu Huraira ambayo inazungumzia masala ya kuosha vitanga vya mikono mara tatu kabla ya kuingiza ndani ya chombo. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, chombo cha maji ya kutawadha kinapoandaliwa, kabla ya kuingiza mikono yako ndani ya chombo, basi inatakiwa uanze kuosha viganja vya mikono mara tatu. Unaoshea nje, unamimina kwa nje mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukishamaliza hapo, kinachofuata unakuja sasa hatua ya pili. Sasa hapa unaruhusiwa kuingiza mkono ndani ya maji yale. Kwa sababu gani? Umeshaosha vitanga vyako, umekwisha viosha. Sasa unaruhusiwa kuingiza mkono halafu na kuweka maji mdomoni na mengine kupandisha puani. Ukishafanya hivyo unaruhusiwa, lakini sio kuanza kuingiza mkono ndani ya maji kabla hujaosha vitanga mara tatu nje. Kwa ndugu zangu katika imani, hii ni hadithi ya Uthman ibn Affan radhiallahu anhu na hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhuma, zinatuonyesha kabla ya kuanza kutawadha umesema bismillahi, anza kuosha vitanga mara tatu. Kwa hiyo insha Allahu nadhani tutaishia hapa kwa leo. Darasa linalofuata tutakumbushana baada ya kumaliza kuosha vitanga mara tatu ni kipengele gani cha kufuatia. Nasema subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, mtu anaposali sala basi maamuma akiwepo msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu hawa wakisali sala zao, na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu. Misikiti inakuwa na fujo,